Katika kijiji cha Dimani Mlimaule, moja ya changamoto zinazowakabili wananchi wa kijiji hichi ni ukosefu wa umeme wa ZECO. Je, wananchi na wakaazi wa kijiji hichi wanasemaje juu ya changamoto hiyo?
Na nafikiri mnaona jinsi tulivyojitahidi katika kujenga kama haya mlioona usoni na mengine yako majengo huko, lakini umeme hatuna.
Kwa sababu kwanza tunakosa huduma muhimu. Mtu ukinunua jokofu lako unakuja na visamaki vyako viwili vitatu, vitaoza, lazima vikaange, huwezi kuweka kwenye friji, hamna umeme.
Hilo changamoto kubwa tunaikosa kwa sababu hatupati kuona maendeleo mengi nje ya maeneo kama hivyo, TV hatupati kuona. Pia hiyo changamoto kubwa. Salum Kikeke tunamkosa, tunapenda kuangalia taarifa habari, michezo, pia hatuoni hiyo.
Taarifa habari mimi naitazamia barabarani huko, lakini sitazamia kwa utuo, na wakati mwingine nashindwa sasa kuitizama kwa sababu umeme hakuna, na kichwa kinakuwa kinaniuma kwa sababu nakata tamaa kabisa, nasema umeme huku hakuna. Wakati mwingine nakuwa hamu ya kuangalia inaniondoka, lakini endapo kama umeme ungekuwa katika mazingira haya, basi ingekuwa na hamasa zaidi, walau kwa barabarani singekwenda.
Mimi nakuwa sina, narudi skuli nakuwa sipati muda wa kutumia kudurusu masomo yangu kwa sababu hakuna umeme.
Na hasa waume zetu, kutokana na hizo luninga za siku hizi, sijui mipira, sijui midude gani, tunakosa wanaume, tunarudi hapa, wanarudi saa 7 za usiku, saa 8. Kwa kweli tunakuwa tunakosa changamoto ya kukaa na mume ukafurahia pamoja. Rais tunaomba atusaidie, tusaidie, tupo chini ya miguu yake, tunamuomba atusaidie, atuletee umeme, maji safi, tutafurahi kwa kweli wananchi wake.
Jitihada tuliochukua sisi mpaka dakika hii ya kufuatilia swala la umeme, kupita katika kijiji chetu cha Limaule kuangalia kero zinowepo, na tumeangalia kero ipo ya umeme kweli na umeme haujafika. Kwa hiyo tuna jitihada ya kuhakikisha tunapeleka umeme katika kijiji cha Limaule.
Jitihada zinahitajika ili kukitupia macho kijiji cha Mlimaule kwa ajili ya kupata maendeleo. Nikiripoti kutoka Dimani ni Hamisuali wa ZBC.